Je, uko tayari kwenye burudani ya kipekee ya michezo? Al Haajar TV tunakutangazia ya kwamba tunazindua kipindi kipya cha mchezo ambacho kitakuwa kikiruka kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni. Jiunga nami nahodha wako namba 9 mgongoni Abdurrahman Alui, ambapo nitakuwa nikizichambua michezo mbalimbali na hata kufanya mahojiano na wanamichezo mbalimbali. Hutokuwa tu mtazamaji, bali utakuja kujipatia uhondo kwenye TV yetu hii hii ya Al Haajar TV. Usikose Al Haajar Viwanjani, mahojiano ya kina, tathmini ya ukweli.
Hapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani? Karibu katika kipindi kipendacho Afya na Jamii Ijumaa hii samahani ya 24 mwezi huu wa Januari mwaka 2025, sanjari sawia na 24 ya mwezi Rajabu mwaka 1446. Kama ada wala si ibada, kila siku ya Ijumaa mida ya saa 2 saa za Afrika Mashariki huwa tupo nao madaktari wataalamu na wajuzi kutoka katika taasisi ama chama cha madaktari wa Kiislamu katika taifa hili la Kenya. Naizungumzia KAMPA ambao ni Kenya Association of Muslim Doctors and Practitioners. Na siku ya leo bahati ya mtende tena kukutana naye Dr. Hafiz Manji katika kipindi ambacho ni mahususan kwa ajili ya mkurupuko wa maradhi inayoambukiza, na tupo naye hapa tayari kashajaa studioni kwa ajili ya kutufunza, kutuelimisha na kutupa mbinu mbadala ya namna gani tutahakikisha haya maradhi ya kuambukiza hususan ama wenyewe wanasema ni infection diseases kuwa tutaepukana nazo na pengine huenda tukatafuta dawa ama suluhu mbadala, kwani wenyewe wanasema tiba ni bora, kinga ni bora kuliko tiba. Na wenyewe wanamsemo, wanasema siku zote wao ni sababu tu, lakini mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nimefurahi sana kurudi na kuzungumza na watazamaji wenu.
Kuna mengi zaidi tutajifunza katika kipindi chako cha leo, kwani anwani ya kipindi kinasema preparing for and coping with the outbreak of infection disease.
Inshallah, inshallah
Daktari, pengine kwa haraka haraka tuanze, what are those infection diseases?
kabisa. Right. So infectious diseases, magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa ni tofauti na magonjwa ambayo hayawezi kuambukizwa, non-communicable diseases.
Ambukiza.
Kwa mfano, mtu kama ako na diabetes au ako na high blood pressure, huu ugonjwa utamkabidhi tu yule mtu ambaye ana ugonjwa huo. Huu ugonjwa hauwezi kusambaza, hauwezi kusambaa kwa watu wengine, lakini magonjwa ya infectious diseases yanaweza kusambaa. Mtu mmoja akiwa na ugonjwa huo inaweza kutransmit na kumkabidhi mtu mwingine. Mifano ya magonjwa ya kuambukiza ni kama malaria, HIV, AIDS, hii maradhi ambayo yanatokana na tendo la ngono kama syphilis, gonorrhea. Hivi majuzi tulikuwa na outbreak ya COVID. COVID-19 pia ni ugonjwa wa aina ya infectious disease. Mpox, tulikuwa tukizungumzia mpox hivi majuzi. Halafu kuna maradhi ambayo yako serious kuliko hizi kama Ebola, na hivi sasa kuna mzuko wa ugonjwa wa Marburg huko Tanzania, tayari washagundua
Visa kadhaa.
visa kadhaa. Basi hiyo ndiyo mifano.
Halafu magonjwa kama nilisema, magonjwa ya malaria, magonjwa ya kifua kikuu na hata hiyo mafua ya kila siku pia ni infectious diseases. Halafu mimi nakumbuka hapa tulikuwa na kipindi kugusia pink eye, jicho, infection ya macho, na tulikuwa na program hapa tulizungumzia conjunctivitis pia. Basi haya ndiyo mifano ya magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa.
Kuweza kuambukiza. Pengine daktari, baada ya kutaja hayo yote umegusia gonjwa la COVID-19. Ulimwengu ulitikisika kiasi kwa takriban miaka miwili mitatu pengine kwa ugonjwa huu, na pengine mpaka ukabandikizwa jina kuwa ni pandemic ya ulimwengu.
Kabisa kabisa
Pengine tuzungumzie what the difference between epidemic, pandemic hususan na hii infection, utofauti ni upi?
kabisa. Sasa nitatoa mfano, sijui kama watazamaji wenu watakumbuka mwaka wa 2000 ndio mara ya kwanza kulizuka ugonjwa wa SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome, ambao ulitokea huko pande za mashariki ya Asia, na ni ugonjwa ambao unafanana sana na ugonjwa huu wa COVID, na hata vile viini, hata vile virusi ambavyo vinasababisha SARS na COVID-19 yote ni yanafanana sana. Sasa katika hiyo COVID vile ilitokea, tofauti ya COVID-19 na ile SARS ambayo ilizuka mwaka wa 2000 ni kwamba SARS ili affect sehemu mbalimbali za ulimwengu, lakini haiku affect ulimwengu mzima. Lakini kama kuna ugonjwa ambao unaathiri ulimwengu mzima, ndio inasemekana kuwa ni pandemic. Pandemic ni ugonjwa ambao unaenea, unaathiri ulimwengu mzima, na epidemic ni kuzuka kwa ugonjwa ambao unaathiri sehemu mbalimbali za ulimwengu, lakini si ulimwengu mzima. Tumeelewana tofauti kati ya epidemic na pandemic?
Na pandemic. Asante sana daktari kwa kutupa ufahamu kwa hilo, na nikiamini mimi na wewe mtazamaji tumejifunza kitu, utofauti baina ya pandemic na epidemic, kwa sababu pengine tulikuwa tunaona yote ni magonjwa tu, na lakini baada ya hapa naamini utakuwa na utofauti. Ukiona wenyewe wanasema red eye, utakuwa unajua unaiweka wapi, na ukisikia COVID-19 utakuwa unaijua unaiweka wapi. Na kama kwa sahihi kama ulivyosema kule Tanzania kuna ugonjwa unaitwa Marburg.
Marburg. Marburg. Yeah.
So hii nayo tutaiweka kwenye kundi gani daktari?
So hii itakuwa ni epidemic. Epidemic ni wakati ugonjwa ambao kwa wakati wote unapatikana, lakini mara kwa mara idadi ya visa vikiongezeka, halafu tunaita ni epidemic. Tuseme kama malaria. Kila wiki, kila mwezi hapa Mombasa, hapa Kenya, kuna visa average, visa fulani, idadi ya visa fulani watu wanapata malaria mara kwa mara, ile inaitwa ni baseline. Lakini mara kwa mara itatokea kwamba kuna ongezeko la idadi ya watu ambao wanaugua ugonjwa fulani.
Kuna ongezeko.
Ikitokea hivyo, basi inasemekana kuwa ni epidemic. Yani ile idadi ikipanda tunasema ni epidemic mpaka ishuke ifike kwa ile mahali vile ilivyokuwa hapo mbeleni. Na katika kuzungumzia hiyo, ni muhimu kujua si peke yake magonjwa ya infection ambayo yanapata epidemic. Hata magonjwa mengine yanaweza kupata epidemic. Ile idadi ya watu, tuseme idadi ya watu wanaougua ugonjwa wa sukari ikipanda kwa ghafla, tunaweza kusema kuna epidemic ya diabetes hapa, ingawa ni ugonjwa ambao hausambai.
Hausambai.
So hiyo kupata epidemic si characteristic peke yake ya magonjwa ambayo ni infections. Magonjwa ambayo si infections pia yanaweza kupata epidemic.
Epidemic. Pengine Dokta, tumalizie. Wiki kadhaa nyuma nakumbuka moja katika msikiti hapa mjijini Mombasa ulizungumzia gonjwa la Mpox.
Mpox.
Nalo pia tuliona kidogo taifa tukiambiwa tusiwe na wasiwasi kuwa ni gonjwa tu kama gonjwa lingine Na hakuna hatari ya ongezeko la visa, japo kuwa pengine taifa pengine wizara ya afya pengine ilituficha ili kuondoa ile hofu.
Ndio.
Pengine hii Mpox nayo.
Mpox pia ilikuwa tuliona ongezeko la idadi ya watu wenye Mpox. Kwa hivyo inaweza kusemekana kuwa kulikuwa na epidemic, ingawa ilikuwa si epidemic kubwa sana. Mpox ni ugonjwa ambao vile tulizungumza huko msikitini, ni ugonjwa ambao unasababishwa na virus inaitwa Mpox virus. Inafanana na ule ugonjwa ulikuwa unaitwa smallpox, na inaweza kusambaa kwa hewa na hata kwa kugusana ngozi kwa ngozi kwa mtu ambaye tayari anaugua ugonjwa wa Mpox. Ndio.
Asante sana daktari. Baada ya hapo tugusie what are the major causes of infection diseases outbreak haswa katika hizi nchi zetu ama maeneo yetu.
Ndio. So, katika eneo letu, wajua hali ya hewa ni hali ya hewa ambayo inaruhusu viini ambavyo vinasababishwa magonjwa kadha wa kadha kumea vizuri. Katika zile nchi ambazo zinapata climate za baridi baridi, tunaona hivi viini haviwezi kusurvive, haviwezi kuishi. Sasa hapa kwetu magonjwa ambayo yanatukumba sana ni magonjwa kama malaria, magonjwa kama diarrheal diseases, pneumonic diseases, yani magonjwa ambayo yanaathiri mapafu na ile njia ya sisi kuvuta hewa. Hizi ndizo magonjwa ambazo zinatukumba sisi sana hapa katika eneo letu ya ulimwengu, eneo letu. Halafu HIV AIDS pia ni shida kubwa hapa katika eneo zetu, na mengine ni maradhi ya ngozi pia inatuathiri sana. Lakini kote ulimwenguni kuna maradhi fulani fulani ambayo inawakumba, na hata mara nyingine kuna seasonal peaks, yani katika nyakati fulani za mwaka kuna ongezeko la magonjwa fulani, na katika nyakati nyingine ile maradhi mengine yanadidimia.
Pengine baada ya kuligusia hilo Dokta, what are the stages involving managing infection diseases?
Yeah. So muhimu kabisa ni mwanzo kabisa kujua infection gani inaenea kwa njia gani. Kama tunajua, wajua kulikuwa na maelfu ya miaka tulikuwa tuna humanity, wanadamu walikuwa wanatambua kuna ugonjwa unaitwa malaria. Na wakati ule malaria ilikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unaua watu. Lakini wakati ule haikubainika kwa njia gani hiyo malaria inasambaa. Lakini kulifika wakati tuligundua kwamba malaria inasambazwa na mbu, na mosquitoes. Mbu, wakati mtu kama ako na malaria anaumwa na mbu, na yule mbu alafu anaenda anamuua mtu mwingine, ndio sasa
Anasambaza.
Inasambaa. So kitu muhimu kabisa ni kujua ni namna gani hiyo ugonjwa fulani utaenea mtu mmoja hadi mwingine. Kwa sababu ukishajua hiyo utaweza Kuicontrol, utaweza kuiprevent. So kitu cha kwanza ni kujua namna ya kuenea kwa huu ugonjwa, na kuna njia tofauti tofauti. Kuna magonjwa mengine inasambaa kwa hewa kama COVID.
Naam.
Kuna magonjwa mengine inasambaa kwa madudu, mosquitoes au houseflies, madudu fulani fulani, ile inaitwa vector borne diseases. Halafu kuna magonjwa ambayo yanaweza kusambaa kwa kupitia maji machafu na vyakula vichafu. Halafu kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kusambaa kwa kushikana ngozi kwa ngozi, na kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kusambaa kwa tendo la ngono. Basi ukishajua ugonjwa fulani vile inaenea, utaweza kufanya ile control methods, namna gani utaicontrol, namna gani utazuia hiyo ugonjwa kusambaa. Jambo la pili ni kuwa na ile public health infrastructure, yaani ile system ya afya katika level ya serikali ambayo inaweza kutambua kwamba kuna mwanzo wa kuzuka kwa ugonjwa fulani. Tuchukue mfano wa COVID. Wakati COVID ilipozuka, ilizuka huko Uchina.
Naam.
Na katika ule mji wa Wuhan kuna madaktari walianza kusema ai, sisi ile idadi ya watu ambao wanalazwa hospitalini wakiwa na ugonjwa wa pneumonia kwa ghafla imeongezeka. Kuna nini kinaendelea? Ndio hapo ilianza kugunduliwa kwamba kuna shida hapa. Kwa sababu mtu atakuja, mgonjwa mmoja atakuja, mwingine atakuja, mwingine atakuja, na kila daktari akimtibu yule mgonjwa individually, huyu mgonjwa na ugonjwa fulani na mtibu haya, alafu anasahau. Mgonjwa wa pili akiingia anamtibu kwa njia hiyo hiyo, lakini hawezi kugundua kwamba kuna pattern hapa, kwamba kuna ongezeko la wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa fulani na huu ugonjwa pia unaenea. So ingredient ya pili, mwanzo ni kujua namna ugonjwa utasambaa. La pili ni kujua kwamba kuna ugonjwa umeanza kuzuka, kuna ile beginning of an outbreak. Kwa sababu usipoitambua hiyo na ukiitambua ukichelewa, basi hiyo outbreak itakuwa imeenea sana, ndio wakati utaanza kuamka na kusema oh, hapa kuna shida. So lile ni jambo la pili. Jambo la tatu sasa ni kuwaelimisha wananchi, citizens, kuhusu ule ugonjwa. Na ile, kila ugonjwa utakuwa na ile educational system ambayo ina ni hususan kwa ugonjwa ule. Ile control measures ambayo utawa educate, utawaelimisha watu, tuseme ugonjwa wa malaria itakuwa tofauti na ile control measures ambayo utawa educate wananchi ugonjwa wa COVID, na ugonjwa wa Zika itakuwa tofauti na ugonjwa wa diarrheal diseases itakuwa tofauti. So yote itategemea vile ugonjwa unasambaa, na alafu utawaelimisha wananchi kwamba kuna ugonjwa umezuka, huu ugonjwa unaenea kwa njia hiyo, na njia ya kuzuia usienee zaidi ni hivyo 1 2 3, unawaelimisha. Na halafu wale ambao wanaugua ugonjwa unawatibu. Mara nyingine magonjwa mengine ambayo yanaambukizwa hayana tiba, lakini unajaribu kuwasaidia wagonjwa all the same. Na kama kuna chanjo ambayo inaweza kuprevent kuenea kwa ugonjwa fulani, basi halafu tunawahimiza wananchi waende wajipatie chanjo. Basi hizi ni stages: kujua ile mode of transmission, alafu kukaa chonjo na ile public health infrastructure ijue kwamba kuna outbreak imetokea. Kwa mfano huko Tanzania sasa kuna Mwanzo mwanzo wa outbreak ya Marburg, ndio madaktari walianza kugundua kuna ugonjwa hapa inaanza kuzuka. Wakagundua, wakajua kwamba huu ni ugonjwa wa Marburg, wanajua vile Marburg inaenea na wameanza ile control measures, na Mungu akitujalia huu ugonjwa ule wa Marburg ambao uko Tanzania hivi sasa, huu ugonjwa hautaenea sana, Na utaanza kudidimia kabla ya muda usio mrefu, inshallah.
Sana.
Mungu akitujalia.
Asante sana inshallah daktari kwa kutupa moyo na pia kutufungua akili kwa hilo. Pengine mtazamaji nawe pia na kushirikisha katika kipindi hiki tukiwa tunashirikiana hapa na Dr. Hafiz. Ikiwa wewe una swali, una changizo na una lolote kuhusiana na mada yetu ya leo, namna gani tutapambana na magonjwa haya ambukizi, ama una swali kuhusiana na magonjwa ambukizi, naizungumzia infection diseases, basi fursa unayo kupitia 0722600333 ndio namba yetu ya moja kwa moja hewani. Unaweza kupiga simu na ukawa umetuma ujumbe mfupi pia kupitia namba hiyo hiyo, nami nitaliuliza swali lako ama kupokea simu yako kwa niaba ya kipindi hiki cha afya na jamii. Pengine dokta, tuzungumzie, umetueleza mengi kuhusiana na serikali. Wewe kama mtaalamu tiba wa magonjwa ambukizi, tugusie hii stage ya serikali kuwa na utayari katika kupambana na magonjwa kama haya ambukizi. Je, tuseme serikali yetu iko tayari kwa haya? Kwa sababu tuliwahi ona COVID-19 ilivyoingia, tuliambiwa tusiwe na wasiwasi, lakini tukafikia mahali mpaka taifa likaingia katika mfadhaiko wa lockdown na vitu kama hivyo, daktari.
Ndio.
Ama tuongeze nguvu zaidi katika sekta hiyo ya serikali.
Ni kusema kweli, sekta yetu ya public health inahitaji investment zaidi kuliko vile ilivyoko hivi sasa. Lazima sisi tuwe na ile disease monitoring system ambayo ni imara zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Na pia tunahitaji investment kubwa katika vituo vyetu vya afya na hospitali zetu pia, kwa sababu madaktari na wauguzi, nurses, clinical officers, health technicians ndio linchpin, yani ni wataalamu ambao ni muhimu sana katika kutibu na kuprevent magonjwa mbalimbali, si magonjwa ya infections peke yake, lakini yale non-communicable diseases pia. Na ni muhimu sana wakati kuna mwanzo mwanzo wa outbreak kutokuwa na hali ya kukataa kwamba kuna shida. Tanzania tuliona wakati walikuwa na shida ya COVID, kulikuwa na muda fulani serikali huko ilikataa kata kata kwamba wako na shida ya COVID. Na wajua, kama kuna denial ya aina hiyo, hakuwezi kuwekwa control measures za kutosha, na hiyo inasababisha, inaruhusu huu ugonjwa kuenea zaidi kuliko vile itaenea kama control measures zinawekwa mapema ikiwezekana. Role ya serikali ni muhimu sana katika kucontrol epidemic ni muhimu sana, na lazima kuwe na investment. Sisi hivi sasa nchi yetu inaingia ile transition to ile National Health Insurance Fund imezimwa na kunaingia ile SHA, na tumeona kwamba hiyo system haijaendelea smoothly, na hiyo pia ina affect control ya infectious diseases, kwa sababu kama madaktari na health system haiwezi kucope na wagonjwa, basi itaifanya kuwa rahisi sana ikizuka infectious disease yote itaenea haraka zaidi. Kwa hivyo investment ni muhimu sana Serikali iweke investment katika technical, yani ile healthcare infrastructure kama hospitali na vituo vya afya, na pia manpower, human resources ni muhimu sana, kwa sababu unaweza kujenga hospitali, lakini kama madaktari hawako, kama nurses hawako, itakuwa ni kazi bure.
Hakuna madaktari.
So yote investment zote ni muhimu.
Pengine Dokta, huoni kama ni muda mwafaka kwa serikali kuanza matayarisho ya in case of emergency, gonjwa ama pandemic ambayo imeingia katika nchi ya Tanzania kutofikia huku kwetu, kwa sababu watu wanasema ukimwona mwenzako ananyolewa chako kitie maji.
Kabisa kabisa, ni kweli, ni kweli. Na kusema kweli, serikali yetu hii ya Kenya tayari ishaweka control measures. Sisi wauguzi tayari tushapata communications kutoka kwa Wizara ya Afya, namna ya ku recognize, namna ya ku diagnose ugonjwa wa Marburg, na ikiwa tutapata mgonjwa ambaye tunashuku ako na ugonjwa wa Marburg, tuta ile specimen zake ile tests ambazo tutazifanya na tutazipeleka kwa ministry headquarters huko Nairobi, tayari tushaambiwa vile tutafanya. Ikiwa mgonjwa ataingia, na hiyo ni education ambayo ni ongoing, na hiyo ndio sababu moja nilisema wiki hii tuzungumzie magonjwa hii yote ya infectious diseases, kwa sababu huko Tanzania tayari inaonekana kwamba kuna shida inaanza na tunataka isienee hapa kwetu.
Ambukizi.
So serikali ya Kenya, Ministry of Health, tayari ishaanza ile communication. Mimi kama muuguzi tayari mimi nishapata ile communication yangu namna ya ku recognize na ku diagnose, na ni habari ambayo inataka kupashwa kila kwa wauguzi wote na hata kwa wananchi, namna wata recognize, namna watatambua ugonjwa huu. Ugonjwa wa Marburg, tukigusia haswa ugonjwa wa Marburg, ugonjwa wa Marburg inafanana sana na ugonjwa wa Ebola.
Wa Ebola.
Ebola na Marburg, vile wagonjwa wataugua, ile symptoms wao itafanana sana. In fact, hutaweza kutofautisha kwa kumwangalia mgonjwa kwa macho peke yake, mpaka ifanyiwe test ndio utajua hiyo ni Ebola, hiyo ni Marburg.
Ni Marburg. Asante sana daktari. Pengine kuna hii wenyewe wanasema ni is like a mentality tumewahi kupewa kuwa haswa sisi wa Afrika kushikwa na maradhi huwa ni ngumu sana kutokamana na chanjo zile, kutokamana na vaccines ambazo tumepewa sisi tukiwa wadogo. Mpaka kuna wakati wa COVID watu walisema mimi sishikwi na COVID because chanjo nilizopewa tangu nikiwa mtoto mpaka kwa sasa zimekuwa nyingi sana katika miili yetu, mpaka miili imeshazoea. So pengine what are the roles of the vaccine katika outbreak, doctor?
Vaccine ni muhimu sana. Ikiwa kutakuwa na vaccine ambayo inaweza kucontrol ugonjwa fulani, basi ni muhimu sana, muhimu sana watu wajipatie zile chanjo ambazo wanakuwa recommended, ambao wanaambiwa wachukue. Kuna magonjwa fulani ambayo hayana chanjo kama HIV AIDS bado haina chanjo. Malaria tutakuwa na chanjo hivi karibuni. COVID ilikuwa na chanjo, lakini ilikuwa na chanjo ambayo ilikuwa inafanya ugonjwa usiwe serious sana. Ilikuwa haiwezi kuprevent permanently. Yeah? Na kuna chanjo zingine kama hepatitis B, measles, mumps, rubella, yeah? Kuna chanjo ya HPV pia. Hiyo ni chanjo ambayo ni powerful sana, inaweza kufanya mtu asiugue ule ugonjwa kabisa. Lakini ni muhimu sana kwa sababu ukichanjwa basi wewe utajizuia Usishike ugonjwa fulani. Na wewe usiposhika ugonjwa fulani, basi unawa protect wale wengine pia. Hiyo ni kitu inaitwa kwa technical language inaitwa herd immunity. Yani ukiwa na kundi la watu, tuseme kuna watu 100 huko, lakini unaweza kuwachanjisha watu 60 au watu 70. Wale 30 au 40 ambao hawakupata chanjo pia wanapata protection ya kiwango fulani kwa sababu ya wale wengine. Ile inaitwa herd immunity. So ni muhimu sana, chanjo ni muhimu sana katika kucontrol infection yote, ikiwa kuna chanjo kucontrol hiyo infection. Si magonjwa yote ambayo iko na chanjo.
Asante sana daktari, wacha tu mwelekezi atueleze tu kama tuchukue mapumziko mafupi kumaliza awamu hii ya kwanza, alafu tukarudi katika awamu ya pili tupishe daktari apate japo tama la maji, alafu tuchukue, tukirudi katika awamu ya pili tutaendelea kuwa naye Dr. Hafiz katika kuendelea kuzungumza na kuelimishana masuala mazima ya magonjwa haya ambukizi. Usiende mbali.
Wana Mombasa, ya mgambo ya mgambo ikilia ina jambo. Al Haajar TV wakishirikiana na Afrah Banquet Hall wana jambo lao bab kubwa. Mwezi ni wa Februari mwaka 2025, baada ya kufanya vema kwa kuandaa kongamano lililoifanya upya imani yako Disemba ya mwaka jana wa 2024 pale Bandari Amphitheater. Kwa sasa wanakuletea namna utakavyoifanya upya na utofauti mwezi wako wa Ramadhani, yaani warsha ya kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ungana nasi kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Mashehe mbalimbali watakuwepo, surprise guest naye atakuwepo. Njoo uwaidhike kutoka kwa mashehe hawa wakikuletea mada mbalimbali za namna gani utaupokea na kuifanya upya utofauti Ramadhani yako ya mwaka 1446 sanjari sawia na mwaka 2025. Nafasi ya kina dada ipo, zawadi kemkem nazo zipo kwa washiriki. Kiingilio ni bure bilashi. Al Haajar TV, mwongozo kwa umma. Ila usisahau warsha hii imeleta kwako kwa udhamini mkuu wa Al Haajar Creation, watengezaji wa keki, donuts, brownies, cookies na vitafunio visivyoisha hamu kwako nyumbani. Unakosaje? Mie presenter 001 nitakuwepo. Wewe je?
Ramadan, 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 tuifunge kwa imani.
Karibu tena mtazamaji wangu mpendwa wa Afya na Jamii, baada ya kupata mapumziko hayo kwa tangazo hilo lililokufungua akili na macho kwa tarehe 22 Al Haajar TV ikishirikiana na Afrah Banquet Hall wanakuandalia warsha kongamano namna gani ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwaka jana pengine ilikuwa Ramadhani ya kiutofauti, lakini mwaka huu tukasema sisi kama Al Haajar TV ni lazima tukushirikishe wewe mtazamaji wetu mpendwa, kwani daima kwetu wewe ni mfalme, kwani ulituheshimisha pale tarehe 1 ya mwezi Disemba mwaka 2024 katika ukumbi wa mikutano wa chuo cha Ubaharia, anazungumzia Bandari Maritime Amphitheater. Baada ya lile kongamano la mashehe mbalimbali lililodhaminiwa kwa udhamini mkuu wa Al Haajar Creation, watengezaji wa vitafunio visivyoisha hamu pale nyumbani kwako, na vile vile kupeana fursa kwa ndugu yetu Abubakar Abdallah Salim kwenda kutekeleza ibada ya Umra kwa safari hii tarehe 22 ya mwezi Februari, ikiwa ni kama takriban siku 7 kabla ya kupokea rasmi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al Haajar imeona ni vema zaidi kukuandalia warsha kongamano hili, na utajua mengi zaidi, huku wenyewe ikikwambia zawadi kem kem zikiwepo kwa watakaoshiriki. Vile vile kuna surprise guest, mimi simjui, lakini tuendelee kuifuatilia Al Haajar TV ili tujue zaidi ni nani Huyu surprise guest ambaye tunamtarajia katika kongamano hili litakaloanza saa 8 hadi saa 12 ya tarehe hiyo ambayo ni siku ya Jumamosi. Lakini kama ndio mwanzo unafungulia runinga yako, ni kipindi cha Afya na Jamii tukiwa naye Dr. Hafiz, mtaalamu wa magonjwa ambukizi, na leo tunazungumzia preparing for and coping with the outbreak of infection diseases hapa, na ambapo tayari daktari ametufungua akili kwa mengi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya magonjwa haya ambukizi. Dokta, karibu tena katika awamu hii ya pili, na mtazamaji kupitia 0722600333 ndio namba yetu ya simu.
Asante. Shukran.
Moja kwa moja unaweza kupiga simu hewani ukauliza swali lako kuhusiana na magonjwa haya ambukizi ili upate kuelimika zaidi. Pengine daktari, tuzungumzie nao recommended measures of individual to take during infection outbreak.
Yeah. So hiyo itategemea ile outbreak ambayo inaendelea wakati ule. Tukichukua mfano wa Marburg, tulikuwa tunazungumzia Marburg. Kukiwa na outbreak ya Marburg inaendelea katika eneo letu, wananchi watafanya nini? Kitu cha kwanza ni kwamba yule mtu ambaye anaugua ugonjwa wa Marburg, basi lazima yeye awe isolated. Na wale ambao kwa bahati mbaya wamekuwa exposed, basi wao lazima wawe quarantine kwa muda fulani, kwa sababu mtu kama amekuwa exposed kwa, yani amekaribia mgonjwa ambaye anaugua ugonjwa ule wa Marburg au ugonjwa wa Ebola, anaweza kuwa ameambukizwa huu ugonjwa, na katika siku za mwanzo mwanzo hatapata shida yoyote, haitabainika kwamba yeye tayari ashaambukizwa ugonjwa. Basi akiwekewa quarantine siku fulani, ni kama siku 21, kama ata develop symptoms, yani akipata shida ambayo inafanana na ugonjwa huu wa Marburg au Ebola, basi atatibiwa na yeye atakuwa isolated. Kama zile siku zikipita na hakupata hizi symptoms za ugonjwa huu, basi anaambiwa basi wewe umenusurika, alhamdulillah, na unaweza kuendelea na maisha yako. Si magonjwa yote ambayo lazima yafanyike hiyo quarantine na isolation. Lakini kitu ningesema ni kwamba mtu kama anajihisi yeye afya yake si kamili wakati ule, tuseme ako na mafua, ako na koo linamuuma, kichwa kinamuuma, mwili unakuwa moto, pengine makohozi, huyu mgonjwa kama huyu itakuwa ni bora aji isolate, yani ajiweke nyumbani, asitoke sana, asikuje karibu na watu wengine, ili ile kama akona ugonjwa wowote ule ugonjwa usienee.
Asante sana. Wacha turudi katika chumba cha matangazo dakika moja tu, halafu turudi tena. Okay, asante sana mwelekezi. Asante sana daktari kwa kutuelimisha huko, na nikiamini nawe pia mtazamaji bado una fursa kupitia 0722600333 ikiwa una la kujifunza ama una swali kwa lolote ambalo unataka kumuuliza Dr.
Umeingia?
Hafiz kuhusiana na swala zima hili la magonjwa ambukizi kupitia 07 ama kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa namuona Swafia haya anasema Reda Ai Kasim anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Asante sana ndugu yangu Kasim Asmani. Athmani anasema mimi napongeza kipindi. Asante sana ndugu yangu Athmani popote ulipo. Swafia nikiamini ni kutoka kaunti ya Lamu kule anasema maneno kuntu 100% daktari, asante kwa kutuelimisha. Sharifa Mura anasema mashallah, shukran Al Haajar TV kwa mafunzo haya. Asante sana Sharifa Mura. Salim Matari anasema mashallah kwa kutupa fursa kuelimika zaidi. Nawe pia mtazamaji Kupitia 0722600333. Bado fursa adhimu nayo kuhusiana na kujifunza mengi zaidi katika kipindi hiki chetu cha leo. Tukiendelea kuwa naye Dr. Hafiz. Pengine Dr. Kuna mmoja hapa kauliza how do quarantine and isolation. Haya, naona hilo tayari ameshalijibu. Kuna mmoja huyu anauliza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Yusuf Abdallah kutoka maeneo ya Majengo kwa Msaji. Nauliza what is the haya, anauliza kuhusiana na masuala ya impact ambayo kisaikolojia infection inaweza kumsababishia mgonjwa.
Oh, ni yeah, ndio hiyo ni changamoto muhimu sana.
Psychology impact.
Wagonjwa wengi hata kama wame recover, washawahi ku recover na kurudi kama wamelazwa hospitali, kama wamerudi nyumbani, wengi wao watabakia na ile psychological sequelae ile haswa kama magonjwa kama HIV, AIDS na hepatitis B. Hiyo ndio inafanya watu wengi wawe na shida ya kisaikolojia. COVID tuliona sana kwamba watu waliugua sana kwa upande wa kisaikolojia kwa sababu COVID ulikuwa wakati ule kulikuwa na isolation nyingi sana, watu walikuwa hawawezi kukutana na familia, walikuwa hawawezi kuungana na kusaidiana kwa sababu kulikuwa na ile isolation na lockdown, kulikuwa na lockdown, sio?
Naam, naam.
Na hiyo ndio iliathiri watu wengi sana. Pamoja na hiyo COVID haswa tumegundua kwamba ina watu wachache ambao wataugua ugonjwa wa COVID watabaki na symptoms kwa muda mrefu. Ile tunaita ni long COVID, na miongoni mwa symptoms ya long COVID ni symptoms za psychological symptoms.
Yes,
Na ni jambo muhimu mpaka sasa sisi kama wanasayansi ambao tukistudy, tukichunguza magonjwa ya infections, hatuja tilia maanani sana psychological sequelae, lakini ni kitu ambacho inatubidi sisi tukiendelea mbele kuitilia maanani sana psychological impact of infectious disease ni kitu muhimu sana.
Asante sana daktari. Kuna huyu mmoja anaitwa Zubeida Abdullahi kutoka maeneo ya Kisauni anauliza, naomba daktari atueleze misinformation during outbreak been addressed to ensure public compliance with health guidance. Ni namna gani pengine hizi habari ghushi wakati wa magonjwa kama haya ya ambukizi pengine zinaweza kutafutiwa mbinu mbadala kuzimaliza kwa
Ndio. Ningelipendekeza kwamba kukiwa na outbreak inaendelea, wananchi wajipatie habari kutoka vyombo ambavyo vinaaminika kama serikali, kama healthcare professionals, kama kwa mfano chama chetu Kenya Association of Muslim Medical Professionals, kitu ambacho tunafanya hivi sasa, kupata information kutoka kwa wataalamu na kutoka hospitali na vituo vya afya na katika mitandao ambayo inaaminika, kwa mfano CDC, Africa CDC au CDC ile ya United States na World Health Organization pia. Wakati kuna outbreak inaendelea, mitandao hayo itakuwa na information ambayo itakuwa ni reliable. Ni kweli sana kwamba kuna misinformation nyingi inaweza kutokea, haswa kwa sababu katika siku hizi mitandao, social media inarahisisha Kueneza information, na kama inarahisisha kueneza information, inarahisisha pia kuenea kwa misinformation.
Nyingi.
So reliable sources, World Health Organization, CDC, Ministry of Health, na kuna health systems zingine ambazo zina mitandao zao, zina website zao na social media handles zao. Hiyo ndiyo reliable sources of information wakati wa outbreak.
Na nikiamini daktari, hapo kwa misinformation kuna mengi zaidi ambayo pengine mumefanya, kwani zamani wakati wa virusi vya ukimwi vilipoingia, misinformation nyingi sana zilitembea kuwa ukisalimiana na aliyeambukizwa ukimwi umeupata, hata kushare pengine sehemu ya kula ikawa una urahisi na lakini naamini kazi kubwa mlifanya na mpaka leo kuwa gonjwa la ukimwi kutokuwa kuogopwa tena.
Ndio. Yes, kabisa.
Siku hizi mtu anaweza kuishi na mwenye virusi vya ukimwi ndani ya nyumba na asimwekee ule unyanyapaa ambayo pengine wingi wao pengine watu walikufa kutokamana na ule unyanyapaa kuliko lile gonjwa lenyewe.
Kabisa, kabisa. Ndio. Yeah, kabisa. Yeah.
Katika hili la teknolojia kuna mmoja hapa kauliza the role ambayo technology imetumia, ama pengine ni role gani ambayo technology ingepaswa kutumia. Anasema anaitwa Mukhtar, what the roles does technology play in coping with outbreak? Example, contact tracing app. Pengine je, kutakuwa na muda itakuwa ni muda mwafaka kwa serikali kuandaa pengine application kama hizi kwa ajili ya kusave data kwa watu, pengine kwa mgonjwa katika mipaka na vitu kama hivi, daktari?
Kabisa, kabisa, na ni mbinu ambayo tayari imetekelezwa katika COVID. Mi najua katika outbreak ya COVID, nilipokuwa United States tayari walikuwa wanatumia apps kama hizi, contact tracing, na watu kupatiwa information. Wajua, tuchukue mfano wa Mpox. Mpox haina mandatory isolation au quarantine kama ilivyokuwa for COVID, lakini ni lazima tupate kujua kama mtu amekuwa exposed to Mpox. Mamlaka ya afya inataka kujua kama mtu fulani, ingawa tumemruhusu aendelee na kazi zake na aendelee na maisha yake, tunataka kujua kama ana develop symptoms, na akidevelop symptoms tunataka kujua kwa sababu tunataka wakati ule ajiondoe kwa kukutana, yeah, exactly.
Kutangamana na watu.
Ha? Na teknolojia ndiyo ina sehemu muhimu hapa, important role to play, kusaidia watu kucommunicate. Yani ukiwa na app au ukiwa na simu unaweza ukipigiwa simu au unaweza kupigia simu health authorities kusema, "Sikiliza, mnani trace, mnani contact mimi sasa, kuanzia leo mi nimeanza kusikia symptoms fulani fulani fulani." Basi alafu unaweza kupatiwa maagizo haya, sasa utafanya hivi, sasa utafanya hivi, na unaweza kuripot na wale health authorities wanaweza kutrack data na halafu wanaweza kutueleza kama outbreak inaendelea kuwa mbaya au imekuwa controlled au kama inaanza kudidimia. So technology ni muhimu sana, ni Mukhtar, sio?
Roli mzuri.
Na watu kama umekuwa registered kwa hiyo app ni kitu kizuri, utawapatia health authorities accurate information.
Asante sana daktari, na asante sana ndugu yangu Muktari kwa swali hilo la teknolojia, nikiamini limekuwa na manufaa makubwa sana, limejenga hoja nzuri sana. Kuna mmoja anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, naitwa Ali Abdulaziz kutoka maeneo ya Shika Adabu Likoni. Swali langu, mmezungumza sana kuhusiana na magonjwa pengine Dr. Hafiz tunaomba kujua amesema dawa ama tiba asili za magonjwa hayo ya infection ni zipi? Haya, medication now.
Yes. Generally itategemea na ugonjwa ule.
Kama ni malaria, basi ni dawa ambazo zinaitwa antimalarials. Kama ni COVID, COVID ilikuwa na dawa zake fulani fulani. Mpox kwa hivi sasa haina tiba. Kuna uchunguzi unaendelea, na ikifanikiwa tutakuwa na dawa fulani kuitibu Mpox. Ebola na Marburg hivi sasa haina tiba kwa in the sense vile malaria iko na tiba. Wajua, mtu akipata malaria anapatiwa dawa za antimalarials na malaria inakuwa cured. Hakuna dawa ya kucure Ebola au Marburg hivi sasa. Pengine hapa katika siku za usoni tutakuwa na dawa kama hizo. Hivi sasa kama mtu anaugua ugonjwa wa Ebola au Marburg, kitu tunaweza kama wauguzi tunaweza kuwasaidia hawa wagonjwa ni kuwapatia supportive care, yani kuwalaza kwa hospitali na kuona kwamba wanapata maji ya kutosha, wanapata ile nutrition ya kutosha, ile madini ambayo inatakikana kwa mwili wanapata ya kutosha. Supportive care ndio tunaweza kuwasaidia. Kama wana ukosefu wa damu mwilini, tunaweza kuongezea damu. Kama wanakosa maji, tunaweza kuongezea maji mwilini. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza kufanya, lakini hatuna dawa ambayo tunaweza kumprescribia mgonjwa. Lakini magonjwa mengine ambayo yako infectious, kwa sana sana tunatumia dawa ambazo zinaitwa antibiotic. Kama mtu anaugua pneumonia, kama mtu ako na infection ya bongo au la tumbo au ngozi, lakini lazima ni watahadharishe watazamaji wenu kwamba hizi dawa za antibiotic ni lazima zitumiwe responsibly, kwa sababu zikitumiwa vibaya inaweza kuleta athari mbaya zaidi kuliko kutotumia ya hizi dawa za antibiotics.
Watazamaji.
Kwa sababu hivi viini ambavyo tunajaribu kuviua kwa kutumia antibiotics vinaweza kupata resistance, yani vinaweza kupata kinga wasiathirike na hizi dawa ambazo tutatumia, ikiwa dawa zetu tutazitumia vibaya
Asante daktari kwa kauli hiyo, pia kwa onyo kuwa utakapotumia antibiotic vibaya badili ya kutibu basi itakuwa ni tatizo zaidi, tutaongeza tatizo zaidi.
italeta madhara.
Pengine daktari, tugusie wengi zaidi katika kipindi hiki, mtu atakwambia madawa ya hospitali hatukatai kutumia, lakini kuna dawa mbadala, dawa za kimitishamba. Tuliona wakati wa gonjwa la red eye watu wakikimbilia maji ya bahari, feri pale jioni ulikuwa kumejaa daktari.
Ndio, naam.
Na kuna wakati pia kwa tukaambiwa wakati wa COVID ni lazima mtu ajifukize, ajiwekee pengine majani sijui na vitu kama hivyo, katika hasa magonjwa haya ya ambukizi nayo.
Na sasa wajua, shida katika modalities hizi ambazo ulizitaja, shida ni kwamba wajua, kama wanasayansi, wakati sisi tunapata tuna discover dawa fulani, ile dawa inafanyiwa uchunguzi vizuri sana. Kuna watu wengine wanapatiwa hiyo dawa, kuna watu wengine katika ile stage ya research, kuna wagonjwa wengine ambao hawapatiwi hiyo dawa, halafu unawaangalia matokeo ya wale wagonjwa ambao walipata hiyo dawa na wale kucompare wale wagonjwa ambao hawakupata dawa hiyo fulani. Katika hizi modalities zingine ambazo unazitaja, shida ni kwamba hatuwezi kujua kisayansi, hatuwezi kujua kwa certainty, yani kwa kuaminika kama zile dawa na zile mbinu zina kwa kweli zinasaidia wagonjwa au inaonekana tu kwamba inawasaidia wagonjwa. Lakini kuna wakati wa pink eye Hata katika kipindi chetu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanazungumzia kuhusu chai ya rangi, kuhusu maji ya bahari, na kusema kweli ilikuwa hii ni mbinu ilikuwa inasaidia. Lakini muhimu ni kwamba lazima uconsult muuguzi ili isiwe unatumia mbinu ambayo badala ya kukusaidia inaweza kukuathiri zaidi.
Kukuathiri zaidi.
Yeah, naam. So consult a healthcare professional ambaye anaweza kukudirect, anaweza kusema hiyo hiyo inaweza kufaa, hiyo haiwezi kufaa.
Asante sana daktari. For long term consideration, what does climate change influence the emergency of spreading of infection diseases?
Ndio, yeah.
Tabia nchi.
So climate change ita affect outbreaks ya infectious disease. Tulisema katika eneo zetu kwa sababu ya temperature kuwa ni warm, yani temperature kuwa joto, inarahisisha viini ambavyo vinasababisha ugonjwa wa infectious diseases kuishi vizuri. Na kama temperature inaendelea kupanda, basi hiyo itazidi. Tayari tushaanza kuona kwamba mosquitoes mbu wanaweza kusurvive nzuri katika hiyo higher temperatures kuliko ilivyokuwa zamani, na hawa mbu wanaweza kueneza ugonjwa wa malaria, ugonjwa wa West Nile virus, ugonjwa wa yellow fever na Zika na magonjwa yale yote ambayo yanaweza kusambazwa na mosquitoes. And likewise kwa vile vectors vingine, madudu wengine ambao wanasambaza magonjwa yao. Halafu kwa upande wa foodborne diseases, food and waterborne diseases, kwa sababu ya climate change na hali ya hewa kuwa joto zaidi, hii inarahisisha vile viini ambavyo vinamea kwa chakula na maji, na halafu tukinywa au tukila chakula kile. So climate change italeta magonjwa mengine, magonjwa ambayo tayari tunayatambua yataongezeka, na tutaanza kuona magonjwa mengine ambayo hapo mbeleni tulikuwa
Hakuna. So tabia nchi pia ina athari yake, kuwa kila tabia nchi inavyobadilika basi ongezeko la magonjwa mapya pengine mtakuwa na kazi zaidi.
definitely magonjwa mapya.
Pengine sio katika hilo dokta, kumalizia, how can public health system be strengthened to better handle future outbreak concerning about climate change? Umetuambia kuwa miaka kadhaa nyuma kulikuwa hakuna magonjwa haya, lakini kutokamana na hizi tabia nchi magonjwa mapya yanaanza kuzuka.
Ndio
Pengine namna gani vituo vya afya na nyinyi pia wauguzi?
teknolojia, yaani tukiwa hivi sasa tuko na artificial intelligence, tuko na ICT, information and communication technology. Tukivitumia vizuri hivi vyombo, kitu itatusaidia kufanya ni monitoring, kujua nani anapata ugonjwa gani wapi. Quantity pia tutapata kujua idadi ya watu ambao wanaugua ugonjwa gani wapi. Hiyo ni la kwanza. La pili ni kwamba again hiyo artificial intelligence itatusaidia katika kugundua matibabu ya infectious diseases, matibabu na prevention, vaccines, kwa sababu kutengeneza vaccines na kutengeneza antibiotics si kazi rahisi, inachukua muda mrefu sana, lakini tukiendelea na hiyo artificial intelligence itarahisisha ile process of discovery. Na mwishowe kabisa ni investment in human resources. Hiyo ni muhimu sana, hiyo ni muhimu sana.
Jambo muhimu sana.
Sisi hapa katika nchi yetu ni very disturbing. Sisi as a country, healthcare professionals wetu, wataalamu wa sayansi ya matibabu, wana expertise nzuri sana.
Wa afya.
Training facilities zetu ni nzuri sana hapa nchini, lakini unfortunately hatuwezi kuwa employ Graduates wote hapa nchini kwetu. Tuna prefer kuwapeleka ng'ambo, waende wapate kazi ng'ambo. So investment in human resources ni muhimu sana, kwa sababu bila human resources hiyo teknolojia yote will be zero. Haitafua dafu.
Asante sana, nikiamini wahusika wakuu katika serikali watakuwa wamekuna la kujifunza na la yale recommendation ambazo Dr. Hafiz hapa amezitoa kuwa ni lazima tuongeze manpower. Hiyo inapasa kuwa serikali kuu, serikali za kaunti kuwa na ushirikiano mwema na ushirikiano wa karibu, hususan na vyama hivi vya madaktari na wauguzi na waangalizi wa masuala mazima ya afya, ili itakapozuka magonjwa kama haya ama outbreaks kama hizi, pandemic, epidemic, basi serikali iwe iko tayari. Na vile vile ni pendekezo tu kwa serikali kuendelea kutumia mitandao vizuri katika kusambaza habari kuwa kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Dokta, nikushukuru sana kwa wakati wako. We wish to continue but due to our time, we want to say thank you so much for your time.
Najua. Asante sana kwa kunialika tena na the pleasure is all mine. Asante.
Na pia peleka salamu zetu na shukrani kwa mwenyekiti wa chama cha wauguzi na madaktari wa Kiislamu katika eneo hili la Pwani, Dr.
Asante.
Mohamed Shaushi pamoja na Camp General Team kwa pamoja kwa kutupa fursa kuwa na ushirikiano mzuri katika kumwelimisha na kumpa elimu yule mtazamaji wetu kupitia kipindi hiki cha ushirikiano cha afya na jamii. It was a nice time having you in this session.
Asante sana, na mimi pia naleta salamu zake na asante sana, na tutaendelea na ushirikiano huo huo.
Asante. Nawe pia mtazamaji, nakushukuru sana kwa wakati wako, fursa yako na vile vile kutenga muda kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho katika kukuelimisha, kukujuza na nikikupa fursa pia kuuliza maswali kupitia kipindi hiki cha afya na jamii. Asante sana kwa waelekezi wa kipindi hiki, ndugu yangu Muhammad kwa nyuma production, bila kumsahau Abdullah Afar Yusuf Abdi kuwa nyuma ya kamera. Fi amanillahi. Uwe na usiku mwema daima. Jina langu litasalia kuwa Mohamed Atibu Abdallah, lakini ukiliona refu sana wana Alhaji wanapenda kuniita presenter 001. Asalamu.
Na Mombasa ya mgambo ya mgambo ikilia ina jambo. Al Haajar TV wakishirikiana na Afrah Banquet Hall wana jambo lao bab kubwa. Mwezi ni wa Februari mwaka 2025, baada ya kufanya vema kwa kuandaa kongamano lililokuifanya upya imani yako Disemba ya mwaka jana wa 2024 pale Bandari Amphitheater. Kwa sasa wanakuletea namna utakavyoifanya upya na utofauti mwezi wako wa Ramadhani, yaani warsha ya kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ungana nasi kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Mashehe mbalimbali watakuwepo, surprise guest naye atakuwepo. Njoo uwaidhike kutoka kwa mashehe hawa wakikuletea mada mbalimbali za namna gani utaupokea na kuifanya upya utofauti Ramadhani yako ya mwaka 1446 sanjari sawia na mwaka 2025. Nafasi ya kina dada ipo, zawadi kemkem nazo zipo kwa washiriki. Kiingilio ni bure bilashi. Al Haajar TV, mwongozo kwa umma. Ila usisahau warsha hii imeleta kwako kwa udhamini mkuu wa Al Haajar Creation, watengezaji wa keki, donuts, brownies, cookies na vitafunio visivyoisha hamu kwako nyumbani. Unakosaje? Mie presenter 001 nitakuwepo. Wewe je?
Ramadan, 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 Ramadan.